Usandawe Festival huko, Usandawe Festival, hebu tupunge mkono basi wote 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 wote. Aisee, kweli ni jambo lizuri na lina amani sana. Tunaona watu wana furaha, jambo linaunganisha undugu. Nisipende kusema mengi, niliyopo mbele yenu hapa naitwa Salimu Hussein Kova, jina la sanaa naitwa Smaina. Mimi nimechanganyika, kwa baba yangu ni Mrangi, kwa mama yangu ni Msandawe, lakini nilianza na Usandawe. Kwa mama yangu ni Wasandawe, lakini mimi nilianza na Wasandawe badala ya kuanza kwa baba. Kwa nini nilianza hivyo? Mimi nimezaliwa kijiji hichi, nimelelewa kijiji hichi, nimebebwa na kina mama zangu wengi sana wapo hapa. Wamenilea kwa malezi mema na mazuri, ndio maana nikaleta tamasha Usandawe badala ya kufanya Dar es Salaam. Wana Usandawe inabidi mjivunie sana kuhusu hili tamasha, yaani na mlipende sana. Nitoe historia fupi ya tamasha la Usandawe Festival. Tamasha la Usandawe Festival tuliliasisi na kulianzisha mwaka 2021 ambalo lilifanyika kata ya Kwamtoro, kijiji cha Kwamtoro. Lengo kubwa la tamasha la Usandawe Festival ni kutangaza utalii wa kiutamaduni uliopo wilaya ya Chemba na mkoa wa Dodoma kwa ujumla. Hiyo ndio lengo letu kubwa la kwanza. Lakini lengo la pili kubwa ni kuweza kumtangaza Msandawe ambaye ni jamii ndogo ambaye ilikuwa imesahaulika kwenye mambo mengi sana. Tunataka Msandawe atambulike, tunahitaji Msandawe aonekane, tunahitaji Msandawe aletewe fursa mbalimbali kama ilivyo Mama Samia ambavyo anapeleka fursa sehemu zingine zote, na hata kwetu pia kazileta fursa nyingi sana. Tunahitaji na wadau nao pia wajitokeze kuja kuwekeza Usandawe ili hawa jamii ya Wasandawe, nadhani mmeona wana upendo, wanapendana, wapate fursa na kuweza kuwasaidia. Lengo letu la tatu, tuliona kwa umoja wetu tunaweza tukashikana na kushirikiana kuweza kuisaidia jamii yetu kwa mambo mbalimbali. Katika tamasha la msimu wa pili mwaka 2022 tuliweza kuanzisha harambee. Ile harambee tulinunua magodoro na kuweza kupeleka kwenye shule ya sekondari ya Kwamtoro, kata ya Kwamtoro. Ile ni shule ya kata ambayo wameenda kulala watoto wetu, wameenda kulala wadogo zetu pale vile wakapumzika na kupumzisha akili, ili ambavyo tunaposema tunataka tupandishe ufaulu, na hilo pia linahitajika kwamba watoto wapumzike ili waweze kufaulu vizuri. Haiwezekani mtoto akawa anazurura mtaani alafu akafaulu. Inawezekana ndugu zangu? Inawezekana. Kwa hiyo hiyo sisi tuliona ni chachu mojawapo ya kuweza kusaidia jamii yetu. Lakini kupitia umoja wetu pia tulijichanga changa, tukaenda kununua magodoro, tukapeleka kituo cha afya cha Kwamtoro ambapo wanalala ndugu zetu, tunalala na sisi wenyewe. Hayo ni pamoja na mafanikio ambayo tumeyapata kwa mwaka 2022. Tofauti na hayo, tumeweza kumtangaza Msandawe kwa ukubwa sana. Hatukuwahi kuwa na tamasha la Wasandawe, hatukuwahi kuwa na tamasha la watu kutoka wilaya ya Chemba. Tulikuwa na matamasha mengi sana ambayo yapo juu huku, lakini huku chini sisi bado ilikuwa hatuonekani. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, tunawaomba radhi, tupo chini ya miguu yenu. Tunaomba mkumbuke jamii za watu wa Chemba katika matukio mbalimbali ya kitaifa yanayofanyika Dodoma na taifa zima pia kwa ujumla. Tunatamani tuone makabila, tunatamani, hatutaki kusema kwamba tunajivutia kwetu, lakini tunatamani tumuone na Msandawe kwenye jukwaa moja na perform na Mama Samia yupo pale. Hatujawahi kumuona. Tunatamani tuwaone wanachemba, vikundi mbalimbali vinavyopatikana wilaya yetu ya Chemba vina performance kwenda kuwapokea wageni wakubwa ambao wanashuka airport pale Dar es Salaam na Dodoma. Kwa kusema hayo, tukaenda msimu wa tatu wa tamasha la Usandawe Festival ambalo lilifanyika kata ya Kwamtoro, lakini tukasema kwa nini tufanye kata ya Kwamtoro peke yake? Tulitakiwa tuvuke boda kidogo, tukaenda kufanya na kata ya Sanzawa, kijiji cha jirani hapo ni kilomita kama 15. Kwamtoro tuna kituo cha afya, tuna kila kitu, Mama Samia akatuwezesha, lakini tuna ndugu zetu wa Sanzawa pia wana zahanati. Tukaona na sisi tuwapelekee kidogo tu, tuchangishane. Tukaenda kuanzisha ujenzi wa jengo la mama na mtoto kwa ajili ya kina mama zetu.
Tupunguze vifo vya wakina mama pamoja na watoto. Tukaenda kulijenga kata ya Sanzawa pale. Tumeanzisha ujenzi na sasa upo kwenye lenta. Tunatamani na tunatarajia ujenzi ule uishe ili ikiwezekana mama zetu, dada zetu, wadogo zetu waende wakajifungue salama pale, kupunguza vifo vya wakina mama pamoja na watoto. Kupitia mazoezi hayo yote tunayafanya ili tuweze kuendelea kutangaza jamii yetu, tuweze kutangaza ndugu zetu. Mimi nimezaliwa hapa na sipo peke yangu. Wanasemaga lile tamasha ni la SMAINA. Lile tamasha ni la nani? Ni la nani? Lakini tamasha sio la SMAINA. SMAINA aliasisi tu hili tamasha. Tamasha ni la kanda ya kati. Kila mmoja apige kelele, anyooshe mkono juu aseme tamasha ni letu. Hili tamasha ni la kanda ya kati Dodoma, sio tamasha langu. Kuna leo na kesho. Kesho nikidondoka, tunatamani wengine washike kijiti waendelee, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo tamasha ni la kanda ya kati. Tumefanikiwa kwenye hayo kwa msimu wa 2024 ambao ni msimu wa 4, tumeendeleza lile jengo la mama na mtoto na tunatamani liishe, lakini tutaendelea tena na tena sana na sana kuweza kutembea sehemu mbalimbali katika wilaya ya Chemba, wilaya ya Kondoa, iwe ni Kongwa, iwe ni Mpwapwa, iwe ni wapi, lakini sisi lengo letu kubwa ni kutangaza utalii na utamaduni uliopo kanda ya kati mkoa wa Dodoma, si ndio? Tutatangaza utalii kwa sababu tunatangaza utalii wa Dodoma kwa sababu makao makuu ya nchi iko wapi? Ikulu iko wapi? Watumishi wakubwa wote wako wapi? Mawaziri wako wapi? Rais yuko wapi? Sasa kwa nini tukose utalii Dodoma? Inawezekana? Ndio tumeanzisha hili tamasha na tutapigana mwanzo mwisho mpaka tuweze kutangaza utalii uliopo mkoa wa Dodoma. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, niweze kutoa shukurani za pekee kwa watu ambao siku zote wamesimama na sisi, siku zote wamesimama na mimi pamoja na jopo langu la viongozi waliopo nyuma yangu. Kwanza kabisa, bila kumsahau baba yangu, kaka yangu na kanilea, Mheshimiwa diwani wa Kwamtoro, tumpigie makofi. Kanilea nikiwa mdogo, lakini malezi yanaendelea. Kwa hiyo kama nafanya vizuri, wa kumpongeza ni yule pale, kama nafanya vibaya, wa kumpiga mawe ni yule pale. Sawa ndugu zangu, lakini kwa shukurani za pekee kabisa pia nimpongeze kaka yangu diwani wa Ovada Leba. Mungu akubariki sana kwa vile ambavyo umeendelea kutushika mkono na kutusapoti, vile ambavyo umekuwa ukitukimbilia. Bila kuwasahau afisa tarafa, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji na jopo lenu lote, shukurani za pekee ziende kwenu. Mmekuwa mkitushika siku zote na mapungufu yetu tukiyaleta mnatubeba. Sisi ni vijana wadogo, tunapoteleza mnatushika, mnatuweka sawa. Lengo kubwa tuitangaze kanda ya kati, hakuna namna. Sisi tukishikana pamoja tunatoboa. Tuseme tunafanyaje? Tunafanyaje? Ni yote na yote, siwezi kuacha kuwashukuru viongozi wa wilaya ya Chemba. Viongozi wa yani wale ni watu mabingwa sana, yani sana, tuwapigie makofi mengi. Pale tunapozidiwaga tunawakimbilia. Namuona kaka yangu Haruna pale, kaimu mkurugenzi, anajua simu zilikuwa zinaingia na kutoka mpaka usiku wa manane. Kaka, tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunawekaje hapa ili tuweze kufanikiwa? Ndio maana tumefanikiwa leo, tunajiona tupo hapa. Kuanzia mkuu wa wilaya, mbunge wetu Mohamed Lujiu Modi, tunakuja madiwani wote wa wilaya ya Chemba, watendaji wote wa wilaya ya Chemba, watumishi wote wa kila idara ya wilaya ya Chemba. Lakini ndugu zangu ambao mnaona hapa mbele, ninyi ambao mmetuzunguka, naomba mtuombee dua sana, tuwe tunaendelea kufanya haya matamasha, tuendelee kujitangaza, tufike mbali zaidi. Tukijulikana tutapata fursa nyingi, tukijificha hakuna mtu atatukumbuka. Kama una njaa, uliyasema njaa inaniuma, kuna mtu atakuletea chakula? Kuna mtu atakuletea chakula? Lakini kama una njaa ukasema njaa inaniuma, Utaletewa, si ndio? Mtuombee dua sana ndugu zangu. Hawa waliopo nyuma yangu hawa tunapigana usiku na mchana. Yaani karibia kwenye mwaka miezi 6 mizima tunakaa vikao kupambania hili tamasha. Miezi 6 kila Jumapili ya kila mwisho wa mwezi tunakaa vikao Dar es Salaam, Dodoma na huku vijijini ili tu hili tamasha lifanikiwe. Mtuombee dua sana ili kesho na kesho kutwa vizazi vya ambavyo tunaviona wadogo zetu hawa waje kurisi na warisi mafanikio ya hili tamasha na wajivunie, lakini waliendeleze pia. Nisiseme mengi sana, kwa hayo nadhani inatosha. Na wakaribisha Usandawe, na wakaribisha wilaya ya Chemba, na wakaribisha Dodoma, japo pia mmetoka Dodoma, lakini karibuni sana. Nawapenda sana, asanteni sana.